Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. So watu wangu, kama ile kanisa unaenda, pasta wenu anatumianga mafuta maji kubariki, I don't know whatever wanabariki ama anabariki watu, wanamwagilia maji ama mafuta. Watu wangu, is the highest time you realize kanisa ni roho yako. I have nothing against them, but mi nawaelimisha tu, okay? Na kama pastor wenu, they don't preach about giving, okay? They only focus on leteni, leteni, leteni. It's the high time kanisa ni roho yako. Alright? Sitaki kwenda much in that. Video ya leo watu wangu, kuna video nilikuwa nimefanya sometime back, si kitambo sana, about culture shock Dubai, kwa wale watu wanakuja Dubai. So sikuenda much in details, nili highlight tu kidogo, okay? But by time nitakuwa nikibreak, okay? So that at least unaweza get one or two things there. So kwa wale watu categorize Dubai na US, hakuna utofauti kubwa sana, lakini in so many ways US is much better, although Dubai ni US ndogo. But tofauti ya Dubai na US, in Dubai you are much safer than ukiwa US, okay? Kwa sababu ukiangalia in terms of security hapa iko much better. Huku hakuna vitu na mabunduki kama US. Huku hakuna hizo cases za, I don't know, stabbing and all this and running over people and all this. Jo, niliona US, ukikasirishwa na mtu, una time akitembea hapo nje, unachukua gari unamkimbiza na gari. Okay, leave alone US, Dubai, Kenya. Kenya ukichokeshwa na mtu unamtupa kwa balcony. Dubai watu wanachoka na life wanajirusha kwa balcony, which is zote mbaya. So the reason why ninafanya hii video watu wangu, mi hupita sana ma areas mostly huko rural, huko deep Dubai, zile place zenye huwa muonyeshi. Unajua kuna place zenye hamwezi onyesha, na hizo place unapata kuna karau. So most of the time wakiona mtu akirecord record wako na issue kidogo, wataki kuona watu wakirecord record na mavideo sijui mapicha, they don't want. So what I do, I just gather information and then I will do a lot of observations. Then I can wengi wengi hawapati chance ya kuongea, but sasa mimi nimeamua whatever I see na naona kama inaweza saidia watu naiweka hapo nje. So nime come across something and nikaona I think if we all, especially when you're hapa Dubai, we all do this, then unaweza pata umesave life. Watu wangu, watu hapa Dubai ama UAE, watu wako depressed sana manze. Watu wanakapitia hapa sana sana, like sana. If you get all the cases, if you like all the uki accumulate cases zote za wale watu wamekuwa kikufa hapa Dubai, unapatanga hao watu reason wamekufa ni depression, depression. Alafu wamekufa wapi? Kwa pombe. Ukiwahi pita kwa park mahali, okay? Ama umeenda mahali umepata Mwafrika amekaa mahali kwa resto peke yake, kwa bar peke yake. I know you might be in a hurry of doing something or maybe rushing to go somewhere, but chukua hata kama ni 1 minute yako, pitia hapo tu kando yake, umuulize kama ako sawa. Alright? Doesn't have to be ni Mkenya, lakini ukiona Mwafrika ameketi tu, mpitie tu, because that might be the last time unaona huyo mtu. Mtu Mwafrika amekaa peke yake kwa park peke yake, kwa bar peke yake, kwa resto hapo nje kwa terrace peke yake, bro, pitie tu juu ya hali huyu mtu, okay? Kwa sababu I don't know, tunapuuzia brother and sisters keeper, I don't know. And Cases mingi sana watu hapa wanakufa and yani I don't know, inakuwa rahisi yani, I don't know, people are normalizing death and shauri yake. Mimi niko vitu mingi sana za kufanya. Kesho ni wewe bro, okay? Nikisema hivi nasema na lot of emotions kwa sababu kuna vitu nimeona nimekuwa nikipitia pitia and it's so sad, watu wangu, it's so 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 sad. Yeah, unaweza fufua dream ya mtu, maybe alifika mahali akaona it's too much, I've tried this, I've tried this, watu home wataki kuni understand. Watu wanaweza kuwa home wengine, hizi vitu unaona watu wako depressed manze, unapata the amount the person is earning ama kazi ametaka kutafuta, watu home they don't care about that man. We tutumie huko huko huko, si kama tutumie, but they don't understand this person, yani I don't know. Then a lot of, I don't know, wengine wameacha familia home, dem ameacha watu kama wawili watatu, and the whole family depending on them. And alafu kitu ingine, I don't know mbona mnaitanga watu mama pima, mama pima. Sijai kuwa kwa any of them, but wale wengi wenye uza hizi mapombe wanaziuzanga huku chini ya maji huku wa majamaa, okay, huku wa machali pia ni mama pima ama ako na jina ingine, mi sijui kama ako na jina ingine. It's only that watu wangu nimekuwa niki observe nini imekuwa iki happen, why these guys dying. Like mtu anaamka tu siku moja amejirusha kwa balcony. We have two cases now as we speak. Yana anajirusha huko, alafu huko magorofa refu manze, anajirusha, no notes, nothing. Ukitrace the last person alikuwa na huyu mtu, huyu mtu alikuwa anasema nini, alikuwa anasema hivi na hivi. Familia zote zinaenda familia, familia. Utaisikia mtu amesema nimejiua juu ubaguzi. No, haiwezi fanya mtu akuwe depressed. Kama unaona mahali wakutaki, unatoka unatafuta kazi ingine, lakini the moment familia wamekuingia kwa akili manze, inakuwa noma, kwa sababu hiyo huwezi iacha utafute ingine. Yeah, so acha nirudi tena hapa US na Dubai. So as nilikuwa nawaambia US, Dubai ni US ndogo. So although hapa security iko much better kuliko US, okay? Alafu hapa sheria iko very tight, security up very tight. As I told you before, like everything here is monitored. Hapa within seconds manzi watashika ile kitu na happen. Like ukiamua kufanya any crime, like wewe, like no time watakushika na uwezi hepa, cause the country is very small. Alafu tunaishi Dubai, Dubai is a very small city, so kushika hapa haraka sana, okay? Watu wangu mnajuanga hapa hata WhatsApp watu wapigangi direct WhatsApp kama uko hapa lazima uconnect na VPN. So hapa security iko tight sana. And kidogo nikiguzia about Dubai, unapata hapa most of us hakuna social life hapa, and that's why huwezi pata hizi kongamano kama zenye kwa Europe. Europe unapatanga kuna Kenyan day of, wana celebrate a certain event, maybe jamhuri, watu wana meet. Kuna wana meet but very few of them, okay? But most cases unapata watu hapa job home, job home, job home. So hapa social life kidogo inapungua, okay? So nilikuwa nataka ku poko sawa. Nilikuwa nataka tu kuguzia hiyo story kwa sababu ya jamaa Mghana. There was a Ghanaian guy found somewhere in the park, mahali pale huko Abu Hill huko sides, kuna park fulani inakuanga hapo Abu Hill. Ameketi hapo chini amejiekelea hivi, amelean, like the same case with the Kenyan guy. I made my first video I made about that Kenyan guy. He was just leaning on a terrace, on a restaurant outside, and haku end up kumake it, alikufa hapo hapo. So the Ghanaian guy alipata tu amekaa hivi, kumbe alishakata. So watu wangu ni call of, kuwa tu na ubinadamu tu. Ukipata mtu ametulia mahali peke yake ameketi, pitie tu, Inaweza kuwa mtu hata hajakula for the last 2 days, mpitie tu mjue ako aje. Mwingine ako maybe amekaa, yani watu wakikufungukia hapa manze utashangaa. Nimekuwa kitafuta job manze, nimekaa hapa, nimekaa na 3 month visa, 2 months visa. Hii ndio wiki yangu ya mwisho, I don't know what to do. Niletwa na maybe na agent amenidump hapa and I don't know where to start manze. Maybe hata ni loan ilichukuliwa home waletwa hapa, ama alikuwa ameuza kila kitu, alifunga biashara zake zote ili akam hapa. So really we need each other, okay? You might be the last person to save life ya mtu. That's it for today, watu wangu. God bless sana. Keep on trying and one day you never know.